Hello wapendwa, hai na imani mko salama. Kwa majina naitwa Dr. Merry, ni mtabibu wa miti mbalimbali ya asili pamoja na tiba zinginezo kama malimbwata, tiba za biashara, dawa mbalimbali ambazo natoa huduma kwa ajili ya matatizo na changamoto ambazo unakuwa nazo. Naomba subscribe chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa za miti na tiba mbalimbali. Kwa leo naenda kufundisha namna kutumia mmea wa mtopetope pori au mwenda safari katika kukuondosha na changamoto mbalimbali katika mwili wako na katika maisha yako. Mtopetope kama wewe unasumbuliwa na maumivu ya mishipa au misuli, utasaga majani yake ya mmea huu unaouona hapo, utayalainisha vizuri na utapaka sehemu ambazo kuna maumivu. Kwa hivyo itakusaidia wewe kukomesha maumivu na utapaka kwa muda wa siku 3 mfululizo, utapata matokeo mazuri kabisa katika kuondosha maumivu ya misuli na maumivu ya mishipa. Pia mmea huu kama unaenda safari, ni mtu wa safari sana, utatumia huu mmea mzizi wake. Utaenda kuchimba mzizi wake wa mashariki jioni kabla jua halijazama. Utauchimba kwa manuizi na utaenda na sadaka yako kwa ajili ya kuomba safari yako iende salama kwa kutumia huo mzizi wa mtopetope pori. Utaweka katika pochi au katika mfuko au katika sehemu yote ambayo unaweza unakuwa karibu na mwili wako kwa ajili ya kukuwekea ulinzi uweze kufika safari yako salama. Natumaini kabisa mnafahamu katika safari huwa tunakutana na vitu vingi, unaweza kukumbwa na kitu ambacho hukutegemea. Kwa hivyo huu mzizi wa mtopetope pori utakusaidia wewe kujikinga na vitu vibaya vya barabarani. Faida nyingine katika kutoa uchawi mwilini, unahisi umelishwa uchawi mwilini, kuna vitu vinakutembea au unaota ndoto na unakula nyama au uko kwenye shughuli za kishirikina, unakuwa unaota ndoto za ajabu ajabu, huelewi uko katika mazingira gani ukilala. Unachotakiwa kufanya, utachimba mzizi wa mtopetope pori, utautafuna. Utatafuta kama dakika 15 na utafuna, baadaye unameza yale maji, yale mabaki yake utakuwa unayatema. Utafanya hivyo, baadaye utaona matokeo yake. Kama utaweza kuanza kutapika au kujisikia kichefuchefu, basi unaweza ukatapika kama unajihisi kichefuchefu. Utatapika vitu vibaya ambavyo hukutegemea. Pia majani yake na mizizi yake, kama umeoga dawa nyingi sana za asili, umetumia dawa nyingi na hujapata matokeo, umetumia kila aina ya dawa hujapata matokeo, basi chimba mizizi yake kwa manuizi ya kwenda kusafisha mwili na kutoa vifungo, kupandisha nyota na mvuto wako. Basi utafanya hivyo asubuhi na jioni, utachemsha majani pamoja na mizizi yake, utakoga asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 mpaka siku 10. Utaona matokeo yake ni mazuri na maendeleo yako utayafurahia. Huu mmea unafanya maajabu makubwa sana katika kuondosha uchawi ndani ya mwili, hasadi, chuki, nuksi za aina zozote katika mwili wako. Kwa hizo ndo faida za mmea wa mtopetope na maajabu ya mmea mtopetope pori. Twende katika faida nyingine, kutengeneza fusho. Ikiwa unataka kutoa vifungo vikubwa ambao umefungwa toka utotoni, umefungwa katika njia panda, umefungwa katika sehemu yoyote kwenye kaburi, vifungo vile vikubwa vya hatari vile, utatengeneza nyungu kwa kutumia majani haya. Nitaenda kutajia na kutengeneza nyungu kwa kutumia mchanganyiko wa dawa zingine na majani ya miti mingine ambao utakuwa unayatengeneza. Utatafuta majani ya mtopetope pori, utatafuta majani ya mzambarau, majani ya mkunju, majani ya mlipu, majani ya kivumbasi na kamba za mlagamia, majani ya mchekana nyani, utachukua na majani ya mzizima, majani ya moyo mmoja, utachukua karafuu maiti, utachukua halititi, utachukua na halimiti, utachukua kibiriti upele, utachukua na miatusaila na kisaka uchawi. Hivyo vitu vyote utavichanganya katika chombo ambacho unaenda kuchemsha, kama ni sufuria au ni chungu. Utachia yote, utachia na maji ya bahari, maji ya kisima au maji ya kwenye chemchemu au maji ya mto.
Utaacha yachemke, utafunika na kitu, utaweka kitu kizito juu ili yanavyochemka yachemke vizuri yasimwagike. Utachemsha huo mchanganyiko uchemke haswa kwa muda mrefu. Ukishamaliza utatafuta shuka lako zito, tafuta shuka zito, utajifunika, utajifukiza, utafumba macho na mdomo utauachia wazi, ili hiyo dawa unayejifukiza iingie katika ndani ya mwili kwa njia ya hewa, na pia huko kwa nje itakuwa na mvuke wako utakuwa unakupiga na mwingine utakuwa unaingia ndani. Utafanya hivyo kutwa mara tatu. Dawa yako ikipoa utachemsha tena kutwa mara tatu kwa muda wa siku 7. Dawa zako zikiisha tena utatengeneza mchanganyiko mwingine. Labda baada ya siku 2 utatengeneza mchanganyiko mwingine, utajifukiza kwa muda wa siku 7 kutwa mara tatu. Kwa hizo ndo faida za mmea wa mtopetope katika kutengeneza nyungu na kufungua vifungo vikubwa. Ikiwa labda huwezi kupata huo mchanganyiko, basi utaweza kunitumia ujumbe WhatsApp au kunitumia ujumbe kwenye comment hapo, nitaweza kukutengenezea. Ipo nyungu ambayo tayari imekamilika. Kwa hivyo wewe ni kutoa maagizo, bwana nahitaji nyungu, unitumie dawa za nyungu na kutengenezea na kuandalia na kuagizia popote ulipo na kutengenezea nyungu yako na kutumia kwa gharama ndogo kabisa. Unaweza ukaipata popote, uwe ndani ya Tanzania uwe nje ya nchi, utaipata safi kabisa na utatengeneza nyungu yako na kuondoa vifungo ambavyo vinakusumbua katika mwili, vile vifungo vya mizimu, vya ukoo, vya kila aina, basi vitafunguka. Kwa hivyo hizo ndo faida za mtopetope pori na maajabu ya mtopetope pori. Mtopetope pori umekuwa ni kilainishi, ndio maana unaitwa mtopetope. Ni kitu ambacho kilaini, kitakuondolea kila kilichokuwa kigumu katika maisha yako. Kwa hivyo tumia ufaidike navyo. Pia nakuomba ushare video hii na pia nakuomba usubscribe ili wengine wafaidike na elimu hii. Tutaonana katika video nyingine na kipindi kijacho. Asante, bye.